Ulisikia kuhusu nani? Bahati amepata mamake wakina DNA.
Mi sipendangi Bahati.
Una nini na Bahati bana?
First of all, ana talent. Second tu ni clout chaser. The third thing, aliintroduce Diana, mtu pia ana talent. Watu tu, unajua kitu wengi na watu wana introduce wana talent. Wanachukuanga jobs za watu wako na talent. Mtu kama we nikuulize tu, nani Diana talent yake ni nini?
Siko na hizi Diana kwa hata mahit song kwanza. Unaenda kwa YouTube unapata ni mita.
Hiyo ni ngoma unaweza kaa tu hivi uambie hata sahi a foreigner amekuja kuuliza Lala, tell me about Kenyan music, play me one hit song. Unaweza mchezea ngoma ya Diana. Ya ukweli tu, tuseme tu ukweli. Unaweza kaa tuseme ndio hii inacheza ngoma ya Diana Bahati kama wewe niambie tu talent ya Diana.
Sasa una expect niseme yes?
Si umesema alikuwa na okay sawa. Talent ya Diana Bahati ni nini?
Anakanga MC. Hiyo onga na host event.
Wa nini? Wapi?
Si nani bana? Huyu boy. Umlu ya Nigeria. Ofweneke.
Ndo nakwambia, ndo nakwambia kitu sipendangi watu kama kina Diana, kina Bahati walileta kwa industry watu hawana talent.
Mr. Right.
Watu walikama wakachukua tu jobs za watu wako na talent. Kuna mademu wako talented kuimba, ku MC, but sasa hawezi pata hiyo kwa sababu hawa watu walikuja wakakuwa na numbers. Alafu hizo numbers zikakuja zikachukuliwa zikakuwa ni kama the gospel truth.
Oh.
Na kitu nani piece of ni watu wanafikirianga kuwa na numbers ni kuwa na talent. Na ni high time tuanze kukataa hiyo kitu. Kuna watu wako na utasikia ati ngoma mtu iko na 10 million views. Unaenda unasikia hiyo ngoma unashangaa. Sasa hii wimbo iko na nini?
Sitaki kuita Octo juu pia utasema huo ni nani?
But si ananuanga views.
Lakini sawa.
So unaona mtu kama Bahati, hebu saa zingine ukiangalia timing ya hizi sarakasi zake.